Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, basi bila shaka zinakuwa zinaweza kukufikia pindi tu ambapo ukibonyeza neno jekundu la kusubscribe, basi bila shaka unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambapo ulikwenda kushuhudia mtanange wa nguvu kwa siku ya jana, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kuingia uwanjani katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa raundi ya pili dhidi ya Azam FC, ya mtanange ambao uliweza kumalizika kwa bao 2-1, Yanga wakiweza kuangusha point mbele ya Azam FC, huku ukiweza kushuhudia matukio kadha wa kadha yakiweza kutokea katika mtanange huo. Cha kwanza kabisa tuzungumzie mchezo wenyewe ulivyokuwa, ambapo uliweza kushuhudia kikosi kilikuwa kamili kabisa cha Miguel Gamondi kilianza katika mtanange huo, lakini baada ya kuweza kuumia kwa Pacome Zouzoua na kuweza kutolewa nje na kuweza kufanyiwa sabu, akaingia Guede, mambo yaliweza kubadilika, ukaanza kuona timu ikiweza kukabia chini, kiwango ambacho sio kizuri ambacho kiliweza kuoneshwa katika mtanange, ukiweza kushuhudia matukio kadha wa kadha yakiweza kutokea, lakini moja kubwa zaidi ambalo limeweza kuzungumzika na watu wengi zaidi wakataka ufafanuzi ni juu ya goli la pili ambalo liliweza kufungwa na Faisal. Unazungumzia miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kutoka pale kwenye klabu ya Young African. Faisal aliweza kufunga goli ambalo mpira ambako ulikoanzia inadaiwa kwamba ilikuwa ni offside. Sasa tutizame tukio lenyewe lilivyokuwa wakati mpira unapigwa. Kwa picha za marejeo, yani picha za kwenye runinga zinaonesha kwamba wakati mchezaji ambapo alipokuwa akiweza kupokea mpira kwenda kupiga cross ambayo ilisababisha bao, mchezaji kwa mara ya kwanza aliupiga ule mpira wakati mwenzie yuko offside, ambapo kitendo cha mwamuzi wa pembeni yani linesman hakuweza kunyoosha kibendera ambacho kiliashiria kwamba goli lile ni offside. Lakini tukio lingine ni kumuonesha kwamba Kibabage alionyesha kwamba mpira umeshatoka na ni mpira ulipigwa ukiwa nje umeshatoka, lakini mwamuzi hakuweza kulizingatia hilo, kitendo ambacho kikaweza kuwapa faida Azam FC na kuweza kuwafanya Yanga kufungwa goli lile, kitendo ambacho wengi wamekiweza kukizungumzia na kuona ya kwamba kama vile waamuzi wetu hawapo makini na swala zima la kuweza kuzingatia offside pamoja na mipira ambayo mara nyingi huwa inatoka. Kwa hiyo ukitizama unaweza ukaona. Pia tukio lingine ni tukio la Faisal baada ya kuweza kuwafunga klabu ya Young African. Kwa watu wengi walivyozani ya kwamba pengine Faisal alivyotoka kwenye klabu ya Young African labda vurugu mechi zile na nini na pale, labda angeweza kushangilia kwa kuvua shati, fujo nyingi, lakini uungwana ukatumika ya kwamba sikugombana na mashabiki bali nilikwaruzana na viongozi wa klabu. Kwa hiyo Faisal Alinyoosha mkono yake juu akiweza kuwaomba msamahani mashabiki wa klabu ya Dar Young African baada ya kuweza kuwafunga bao lile la pili. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Faisal bado moyoni mwake mapenzi na shukurani za klabu ya Dar Young African anazikumbuka, lakini unaambiwa kwamba mpira maisha yake ni mafupi, tunazingatia maokoto kwanza, alafu mapenzi yanakuja baadaye, kwa sababu huwezi kucheza tu mpira. Mpira ni maisha, kwa hiyo inabidi utengeneze kwanza maisha kabla ya kuweza kutaka sifa pamoja na jina. Kwa hiyo inabidi kwanza utengeneze pesa, ndio maana Faisal aliweza kuondoka kwenda Azam kutengeneza mkwanja. Hivyo basi haya ndio matukio baadhi ambayo yaliweza kujiri katika mtanange kati ya Azam dhidi ya Yanga, ambapo Azam aliondoka na ushindi wa bao 2-1. Hii hapa ni Winner Media, usiache ku